Topic ambayo Mungu amenisaidia tukaweza kuangalia, nimesema ni the path to life, ama njia kwa ambayo inatuelekeza kwa uhai. The path to life. Tupatie Matthew chapter 7, 13 to 14. Na hii screen bado haijawaka. Matthew 7:13. So nitasoma as he prepares. Nasema hivi, Matthew chapter 7, 13 to 14. Enter through the narrow gate, for the wide is the gate, and broad is the road that leads to destruction. And many enter through it. But small is the gate, and narrow is the road that leads to life, and only a few find it. Nirudie tena. Enter through the narrow gate, for wide is the gate, and broad is the road that leads to destruction, and many enter through it. But small is the gate, and narrow is the road that leads to life, and only a few find it. So asubuhi njema tutaweza kuona ni njia gani ambayo inatuelekeza katika uzima wa milele, ama ni njia gani inatuelekeza katika mapenzi ya Mungu, because it works either way. Ni njia gani ambayo tukifuata kama Wakristo inatuelekeza katika njia ya uhai, njia ambayo Mungu amekusudia, kwa sababu kuna mapenzi ya Mungu juu ya maisha ya kila mmoja wetu. So na ni vizuri kujua ni njia gani ambao Mungu angependa nifuate ili nikaweza kufanya makusudi yake, ama nikaweza kufulfill the purpose. Na hiyo ndiyo njia ya uhai, njia ambayo itatuelekeza pia katika uzima wa milele. So maybe it's good to mention ya kwamba kama vile tumeona maandiko, hebu kwa Kiswahili nisome. Bali mlango ni mwembamba. Hapo ni 13, enda 13, tuanzie 13 kwa Kiswahili tusome. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Mwembamba ni kitu kidogo, si ndio? Haya, maana mlango ni mpana. Aha. Njia na njia ni pana, so kuna gates na kuna mlango ya kuenda mahali. Njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Pia unaona ni mpana, so una accommodate watu wengi na mambo mingi. Aha, alafu bali mlango ni mwembamba na njia imebana iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. So maandiko yanatuambia kwamba mwembamba ni mlango ama ni njia ambayo inatuelekeza katika uzima ama makusudi ya Mungu. Yeah? So maana wakati tuko uhai na wakati tuko mahala katika hii dunia, kuna makusudi ya Mungu juu ya maisha yetu. Kuna purpose ambayo Mungu ameweka. Na Mungu angependa tupitie katika njia ambayo itatuelekeza katika makusudi ya Mungu. Lakini tunaambiwa ya kwamba kuna njia mbili. Ambia neighbor kuna njia ni mbili. Yes, there are two ways. Hakuna njia tatu, ni mbili. So ni either njia moja tunaona inaenda katika uzima na kuna ingine ambayo inaenda destruction or hell ama upotevuni, inatupotosha. Kuna njia ambayo inatupeleka katika uovu, inatumaliza, na kuna njia ambayo inatupeleka katika uzima. So nataka nitumie hizi dakika niko nazo vizuri. Maybe kwa kutaka tu kujua, wale wako na microphone naomba wakaribia hapa mbele kwa haraka. Kuja hapa kwa mam atuambie kwa nini hii njia ni nyembamba na hii The fact that ni nyembamba inaonekana hii njia iko na challenges ambayo inatupeleka katika uzima. Je, kwa nini hii njia ni nyembamba? Mbona iko na challenges? Yeah? We have been told that the gate is narrow. So it means that the gate is may not accommodate a lot of things. Yeah? Ni njia ambao haiwezi accommodate mambo mengi. Ni njia ambayo ukipitia sio kama ile ambayo iko na upana, iko na accommodation ya mambo mengi. Kwa microphone. Kwa haraka, kwa haraka, kwa sababu wakati unasonga. So wacha naomba mama atatuelezea mbona hii njia iko na ugumu, hii njia ambayo inaelekea kwa uzima. Kuja hapa kwa mama.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiria hii njia ni nyembamba kama vile umeanza, ina changamoto nyingi. Na changamoto, unajua mwili ilifika. Na kwa sababu mwili ilifika, kuna vile venye Mungu anataka tukae, tupendane, tusameheane, tuishi kwa umoja, to accommodate one another, kwa sababu hatuko the same in terms of zile giftings, zile vitu ambazo Mungu ametubariki nazo. Ni kama vile tu neno la Mungu linasema kwamba kwa mwili una viungo tofauti vinafanya mambo tofauti. Na kwa hivyo tunajipata mara mingi hii njia inakuwa nyembamba kwa sababu saa zingine tunakaa ni kama kana kwamba kuna ile expectation ambayo tuko na mmoja kwa mwingine. Kwa hivyo changamoto zinaingia pale kwa sababu kuna kule kupigana kwa wanadamu, tunaanza kukosana, we begin to backbite one another, we gossip kwa sababu pengine kuna ile expectation ambayo tunatarajia ama tunayoangalia kwa mmoja na mwingine. Kwa hivyo vile Mungu anataka tukae ni tukae kwa umoja, tukubaliane. Yani, how do I put it? To accept one another just like we are, so that tuweze kuingia katika hii njia ambayo inaonekana ni nyembamba. Bwana wabariki.
Mpigie makofi. Enda pale nyuma ya daktari, patie mzee wetu atuambie ni changamoto gani ambazo tunapatana nazo katika hii safari ya uzima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Kulingana na ninavyoelewa, kulingana na mafundisho haya ni kwamba ni kule kutoona mambo ya nje katika hali ya wokovu na imani tuliyo nayo. Maana ule wembamba ni mambo ya kujifinya, kujinyima mambo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu katika njia ya wokovu na imani. Na ni katika ile hali ya kusikia kwamba umenyenyekea. Kama vile mama ameelezea kwamba ni kumpenda mwingine, kunyenyekea hata unapomwona, kumtakia mema, kumwazia mema, kusikia kwamba we mwenyewe unataka kufinyika ndiposa uweze kuingia hata mahali ambapo panaonekana si kana kwamba kuna njia. Naamini kwamba mlango mpana au njia hiyo pana ni wale ambao wanataka mambo makuu, lakini wale ambao wanataka mambo ya kiungu ni wale ambao wananyenyekea na kupita katika mambo ambayo yanaonekana si kana kwamba yanaweza patikana, lakini kule kunyenyekea na kujifinya na kujinyima, huo ndio ule mlango mwembamba na kuangalia mbingu, mahali ambapo Yesu Kristo pia naye aliweza kupita.
Tumpigie makofi.
Amen.
Asante. Wote wamejibu vizuri. Tunaomba tuangalie hii njia ambayo ni nyembamba, the narrow path. Nimenakili ya kwamba jambo moja lazima ufanye, ama vile the Bible have said. Tupatie 13. Imesema the first word inasema enter. Sema enter. Enter ni jina inakuwa mahali kwingi sana. Pia simu yako iko na hiyo button. Yeah? Ukiweza kosa ku enter, kuna mambo unaweza kosa ku access. Hallelujah. Ukiweka password, si lazima uweke enter. Kama uko na kifaa ambacho tuseme laptop, you must enter. So pia katika safari hii lazima uingie. That's why maandiko inasema hivyo, ingia kwa kupitia mlango ulio mwembamba. So first thing in this journey of salvation, ama katika hii safari ya uzima, lazima uingie. You must enter. Hallelujah. Why am I saying so? By entering, we mean that you must be born again. You must accept Christ as your Savior. Why am I saying so? Many admire the narrow path. Admiring the narrow path is not enough. Maana unaweza fika hapo uadmire kuingia katika hii njia. So kuadmire, sijui admire na Kiswahili ni kutamani. Ya? Unaweza tamani hii njia nyembamba, maana yale mambo ambayo katika hii njia nyembamba ama kanisa, tuseme tu ni kanisa, kwa sababu watu ambao tuko kwa kanisa ni watu ambao tumeingia katika in the salvation ama tumeokoka. Tumeambiwa kuingia ni kuokoka. So unakuta ya kwamba many, even the worldly people, admire Christian culture. Let me call it culture. They admire discipline ambao Wakristo wako nayo. Yeah? Watu wana admire, hata wale ambao hawajaokoka wana admire vile watu wanatii, vile watu ambao wameokoka wanatii. Wana admire vile watu wameokoka wako na patience, yeah? Wana admire vile watu wameokoka wako na kindness, eh? Wanasaidia. In fact, mambo mengi ambayo yalianza katika nchi mingi ya kusaidia watu ilianzishwa na Wakristo ama kupitia Wakristo. Ndio walianzisha hospitali, rehabilitation centers. Hiyo ni kupitia Wakristo. So watu wanatamani mambo kuiga Wakristo ama wanatamani vile Wakristo wanaeneza mambo yao. So wana vile ambavyo Wakristo wanaonyesha heshima. Yeah? Vile Wakristo wako honest. Ukiweka mahali unajua ya kwamba huu mtu nimemweka hapa, najua ako sawa, hawezi nipeleka hivi hivi. So watu wana admire. Many people want to associate with Christian so that they can have a good outward reputation in the society. Kuna watu ambao bado hawajaingia na wanaweza kuwa wako kwa kanisa. Kwa nini? Kwa sababu walikuja ama they are still admiring, wanataka kuitanishwa na kanisa. Huko nje tukisema tunasema huu mtu ni wa kanisa. Unaona? Hiyo tu kuwa na reputation. Reputation ni kama jina. Yeah? Wakuwe na jina ya kwamba huyu mtu ni anaitanishwa na watu fulani. Kwa sababu kila mtu angependa hivyo. Angependa kuitanishwa na watu ambao ni wazuri, watu ambao wako na heshima. Yeah? So inaweza kuwa tactic ya mtu wa dunia aseme mimi kama mwanabiashara ili at least niweze kukubalika pia, wacha niitanishwe na hawa watu. Lakini unakuta mtu bado hajaingia. So kuadmire, admiring is not entering. You must enter. That's why nimesema you must enter. Not all churchgoers has a personal relationship with God. And nimepeana example mzuri, tuseme kijana anaweza amua, tuseme kijana aamue ya kwamba nataka kuoa. Aseme sasa juu nataka kuoa, kwanza nitajituma kwa kanisa miezi kama hata kama ni moja hivi, niende nichague, nione mtu mzuri, alafu immediately tu hivi nikioa pata mtu wa kanisa niweze kurudi nyuma, hamtaniona tena. Si huwa inafanyika? Yeah? Mtu anakuja anajificha na si kwa sababu ako na motive. Yeah? So huyo amekuja kwa sababu ana admire mambo ambayo yako hapa. So that is not entering. You must enter for you to be a part ya wale ambao tunaangazia mbinguni. So you must enter. The Bible says that if you are ashamed of me, I will be ashamed of you before my Father. Hiyo ndio Yesu anasema. Kama utakuwa utaniaibikia, pia mimi nitakuaibikia Before the Father. And you know you cannot see the Father, you only see the Father through the Son. Yeah? So you have no access to the Father unless you accept the Son. So you must enter and accept the Son so that ukuwe na access of the Father. I've also stated that pia kuna group ya watu kwa sababu ya either kuaibika, kwa sababu ya mtu anaweza kuwa tuseme alikuja hajaokoka, lakini alikuja tu akatujoin, akapenya tu, lakini kwa sababu ya status yake ako ashamed. Yeah? He's still ashamed kufanya nini? Kuweza kuokoka kwa sababu ya hali yake ama status yake. He is still anafanya nini? Hajakuwa genuine. So hiyo pia tunasema hiyo ni category ya wale ambao wana admire. Tupatie Matthew 22 verse 1 to 13. Tutaisoma kwa haraka tuweze kuelewa. Jesus spoke to them again in parables, saying, "The kingdom of heaven is like a king who prepared a wedding banquet for his son. He sent his servant to those who had been invited to the banquet to tell them to come, but they refused to come. Then he sent some more servants and said, 'Tell those who have been invited that I have prepared my dinner. My oxen and fattened cattle have been butchered, and everything is ready. Come to the wedding banquet.'" Sijui ama ni bouquet ama ni banquet. But they paid no attention and went off, one to his field, another to his business. The rest seized his servants, mistreated them, and killed them. The king was enraged. He sent his army and destroyed those murderers and burned their city. Then he said to his servant, "The wedding banquet is ready, but those I invited did not deserve to come. Go to the street corners and invite to the banquet anyone who find you find." So the servant went out into the street and gathered all the people they could find, both good and bad, and the wedding hall was filled with guests. This is very, very much important. But when the king came in to see the guests, he noticed a man there who was not wearing the wedding clothes. "Friend," he asked, "how did you get in here without wedding clothes?" The man was speechless. Then the king told the attendant, "Tie him hand and foot and throw him outside into the darkness where there will be weeping and gnashing of teeth." So tumeona ya kwamba kwa of course hii ina illustrate vile Mungu first of all he considered the Israelites, eh? But the Israelites wengi wakakataa Yesu, si ndio? Lakini Yesu akasema sasa we extend now this one to everyone else, the Gentiles and wale ambao hawakuwa wamekuwa considered in the first place, wakakuwa considered. Sasa sisi wote, the Gentiles and everyone, wakaweza kukuja katika uzima wa milele. So that hiyo verse 11 ndio nataka tuweze kuona. Inatuambia ya kwamba that the king came to see the guest, and he saw there a man which had not worn the wedding garment. He asked, "How did you get in here without the wedding clothes?" Friend, the man was speechless. So we can see that the king alikuwa anajua huu mtu ili aingie huko, ili uingie katika hiyo harusi kulikuwa na mavazi ambayo ulikuwa unafaa kuvaa ya hiyo ya kifalme. Ya? Lakini tunaona huyu mtu kuna vile kwa njia moja ama ingine aliweza kupenya. Ya? Na ndivyo tumesema kuna watu huwa wanapenya, sio kwa sababu wameokoka, lakini kwa sababu ya wanataka kuwa amongst the guests. They want to enjoy Wanataka kuenjoy the things ambazo ziko katika kanisa ama mambo ambayo yanaitanishwa na kanisa. Na tukasema you must enter. Na tukasema ya kwamba mtu akikaa kama hajaokoka ama haja accept Yesu, what will happen to him? Kwa sababu the master knows, anajua kwa roho, anajua the garment, anajua nguo ambayo inafaa kuvaliwa wakati wa harusi. Yeye anaielewa, anaijua. Those people will be thrown away, na sio vizuri. So we must enter the kingdom of God. The second thing nimesema, you must enter naked. You must enter naked. Of course, naked nimeitumia ili iweze kumaanisha kitu. The path is narrow. There are things that we must leave behind in our new life. Wakati tumeingia katika salvation, tunaongea hapa kwa sababu pia tunajua we are in the eve of Easter. So lazima tujikumbushe mambo ambayo tunafaa kuzingatia ama kama Wakristo. Tunaambiwa ya kwamba ili uingie katika hii njia na uweze kuifuata kwa utaratibu, lazima uingie naked. You must enter naked. Why? Because kuna mambo ya kale. Kama huyo jamaa tunaona ya kwamba alikuja na nguo za kale zenye alitoka nazo. Remember they were taken from the streets. So he came with the clothes from the streets. Alikuja na nguo ambazo alikuwa tu amevaa na hizo mara ambazo zimeraruka tu, akakuja tu akaingia. Lakini hakutaka kuvaa nguo ambazo zilikuwa zinafaa kuvaliwa. So tunaambiwa ya kwamba you must enter naked. And by this I mean that there are things that I must leave behind. Kuna mambo ambayo lazima niyaache nyuma. Yeah. And one thing I have indicated is that in this narrow path it calls for sacrifice. Na tumeambiwa hivyo na wale ambao wametutangulia, wametuambia kwamba it calls for sacrifice. Yeah? In this journey you must sacrifice. Hiyo ni kujinyima. Yeah? Ni kujinyima. Ili tuweze kutoshea katika hii njia nyembamba lazima tujinyime. Yeah? We must cut off our personal desire and worldly pleasures. Yeah? Kuna mambo ambayo unaweza tamani kufanya katika hii njia, lazima uya sacrifice. Yeah? Kuna mambo lazima useme sasa siwezi kufanya tena. Yeah? There are things that we can no longer do. There are things that we can no longer say. Kuna mambo ambayo hatuwezi tamka sasa kwa sababu tumeingia katika hii njia nyembamba. Yeah? So kuna mambo ambayo lazima tuyaache. So kuna mambo hatuwezi sema. There are discussions that we cannot participate in. Yeah? Unaweza kuta watu wakiongelelea mambo fulani, lakini wewe kwa sababu umeingia katika wokovu hauwezi ingia katika hiyo discussion kwa sababu njia ni nyembamba, na the moment umeaccommodate mambo mengine ya dunia utajikuta katika hii njia ambayo ni kubwa. Hauwezi kuwa accommodated in this narrow path. There are places that you cannot go. Yeah? Maybe you used to go those days, lakini sasa maana umeweza kuokolewa, kuna mahali ambao huwezi, kuna kazi hata huwezi fanya. Yeah? Kwa sababu umeingia katika njia ambayo ni ya kujinyima, lakini wengine watazifanya, wengine watasema, because hii njia ingine ina accommodate hayo mambo yote, ni kubwa, ni highway, ina accommodate, lakini wewe ambao unapitia njia nyembamba lazima umake sacrifice. So even giving, we give sacrificially. Yeah? By the grace of God we give sacrificially. Tunajinyima mpaka tunakuja maombezi, tunajitoa kwa blanketi. Yeah? Tunakuja kwa sababu tunataka kuimarisha fellowship yetu na Mungu, tunajinyima usingizi, tuna fast, tunajinyima chakula. Yeah? So it calls for sacrifice for our resources. Yeah? It calls for sacrifices. So we are trying to see how you must enter naked. The other thing, it calls for discipline. It is exercising self-control. Hii njia ambayo ni nyembamba, lazima tukue na discipline. You must control your speech. Kile ambacho unaongea lazima uicontrol. Yeah? You must learn patience, kuvumilia. Njia ni nyembamba. You must learn patience. You must, na tumeambiwa hivyo, we must learn to be slow. Yeah? Be slow to like anger. You must learn to be slow to anger, the way you react. Yeah? You must learn those things. You must always think of the consequences of your actions at all times. Yeah? Mtu wa dunia hahitaji kufikiria kufanya kitu. Wakisema ni kufanya, you just do it. Hauhitaji kujiuliza na hii kitu itaniletea nini. Lakini kama ni Mkristo, kuna mambo ambao hauwezi, before useme, before ufanye, unajiuliza maswali. Unajiuliza maswali, yeah? Lakini mtu mwingine hatajiuliza maswali. Lazima ujiulize, what is the consequences of immorality? Yeah? It will break families. Yeah? It will lead to even to transmission of deadly diseases like HIV and other things. It will lead to, itaharibu mambo mengi. So it calls for discipline. You discipline yourself and you say that mimi I will not engage in that. Lakini kuna mtu wa dunia hiyo, you just do whatever you want to do. Hakuna ati kushinda umejiuliza maswali mingi. Yeah? Because there is no discipline. Kwa hiyo, na tumesema hiyo njia ni pana, ina accommodate mambo mengi. You don't have to think tumesema in the wider road, njia ambayo ni pana, hiyo hauwezi haja kufikiria consequences za dhambi. The other thing, it calls for personal relationship with God. Kwa hii njia ambayo ni nyembamba, you have to compare, you don't compare yourself with others. Yeah? You only do what is right, whether others are doing or not. Kama wengine wanafanya ama hawafanyi, wewe unafanya what is right. So tumesema iko na, that's why tunasema iko na discipline. The other thing that you, lazima ukuwe na uhusiano na Mungu. So the reason why haufanyi kile ambacho watu wengine hawafanyi ni kwa sababu wewe umeamua to fear the Lord. You have decided to fear the Lord and you don't have to do what others are doing. You have to follow what God is telling you to do. So you prioritize God and you have a relationship with God. That is personal relationship with God. It is not a communal relationship. It is personal relationship with God. It calls for total surrender. Yeah. So it also calls for unajiachilia kwa Mungu. Ni kujiachilia kwa Mungu ili uweze kutembea katika hii njia. Lazima ujiachilie kwa Mungu. Vile Mungu anasema, unaongozwa na Mungu, unafanya. This on inner transformation. Njia ambayo ni nyembamba, kile ambacho inaangalia ni ndani. Ndani yetu tumeimarika aje? Mioyo yetu itaimarika aje? That unaona, it call for patience, it call for kindness. Hao ni mambo ambayo lazima imarike katika ndani yetu. The other thing, it leads to eternity. Hii ndiyo njia ambayo inatuelekeza katika uhai na makusudi ya Bwana. Tuangalie hii njia ingine ambayo ni the broader road or the wide gate. First, it is popular. Ni njia ambayo iko na si kwa Kiswahili popular ni maarufu. Yes. Hii ndio njia ambayo ni maarufu sana. Yeah? Njia ambayo ndio ina trend, tuseme hivyo. Yeah? Hii ndio njia huwa ina trend sana. Ndio iko attractive. Yeah? It is attractive to many. Why is it attractive? Yeah? Because it is wide. Yeah? Ni kama highway, ina accommodate gari zote. Njia gari ambazo zinaenda kwa mwendo ambao ni mdogo zinaweza pitia mwisho. Lakini hizi ambazo zinaenda kwa kasi hizo zinaweza enda songa. Na kwa highway hata kukuagi na bump, labda kuwekwe vitu tu barriers kidogo ya kupunguza speed, lakini hakuwezi wekwa ile bump kubwa ambayo inawekwa katika barabara ya kawaida. So you just, it is ni kujirelease, you just release yourself. So hii njia ambayo ni kubwa, na tuwekee hiyo 14. Tuwekee 14 ya Matthew 7. Bali mlango ni first one 13. Yes. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana. Ndio njia ambayo tunaongelelea. Na njia ni pana iendao upotevuni, Nao ni wengi waingiao katika mlango huo. So many enter through it. And the Bible says that the broader is the road that leads to destruction. So hii njia ni pana na inavutia watu wengi. Na the most unfortunate thing, hii njia ambayo inaenda to destruction ama ambayo inapotosha, haisemi tunaenda kupotosha. Pia hiyo njia inasema tunaenda kwa Mungu. Na hii ni njia ambayo tumekuwa tukifunzwa the false teachers, huh? And the false doctrines. Sasa hii ndio njia ambayo inaelezewa hapa. Yeah. Njia ambayo inaelekeza watu kwa mauti ni hii. Yeah? Ni zile doctrine, sijui doctrine kwa Kiswahili ni mafundisho. Yeah, tuseme mafundisho. Yeah? Kuna watu ambao wanafunza mafundisho ambayo yanapotosha. Lakini ile kitu wamefanya, wametoka kwa hii njia ambayo ni nyembamba, yao ni pana. Yeah? So wale watu ambao wanafunza mafunzo ambao ni mafunzo ambao si ya ukweli, ambao ni ya hayaambatani na Biblia, njia ni pana. So haisemi tunaenda hell, hapana. Yeah? Hii njia ambayo ni attractive, hii njia ambayo inavutia wengi, ni njia ambayo haisemi tunaenda kwa shetani ama mwelekeo wetu ni destruction. Hapana, haisemi hivyo. Yeah? Ila kile imefanya inasema tuna accommodate watu wengi. Hallelujah. Tuna accommodate yale mambo ambayo hayawezi accommodatiwa katika ile njia nyembamba. Hii njia ina accommodate hao watu. Lakini inasema tunaenda bado wapi? Tunaenda mbinguni pia. Yeah? So unakuta ya kwamba kumetokea mambo na watu wanafunza mambo ambayo hayafai. Na utakuta hata mpaka kuna kanisa ziko hivyo. Yeah? Zinafunza watu mambo ambayo hayaambatani na kibibilia. Yeah? That's why umekuta kuna doctrine ama makanisa ambao yameadopt traditions ambazo hazijakubalika na Biblia. Kuna tradition ambazo sio biblical. Si ni kweli? Kama elder tusaidie. Acha nikusaidie tu na hiyo tuelezee. Tradition ambazo haziambatani na Biblia.
Bwana asifiwe. Kama njia ya kutoa utoe ili ubarikiwe. Ya Ukikuyu kama mambo ya utamaduni, lazima uingie kwa chama hiki ndio sasa ukubalike kwa community. Kama hiyo mafunzo, kama hii inaitwa kiama kiama, kuna mambo wanafanya ambayo iligani na Wakristo na mambo ya Mungu.
Pigie makofi. Ametuambia kuna mambo mafundisho ambayo yameingizwa katika kanisa ambayo hayaambatani. Yes, ni utamaduni, lakini huo utamaduni hauambatani na maadili ya Kikristo. Kuna jambo lingine, Reverend?
Utapata kuna jamii ambazo zinakumbatia mambo kama ni kwa ndoa. Utapata wanasema ladies ni wengi, kwa hivyo hata ukipata sita, ati wanageuza maneno vile inasema ya kwamba wengi watajishikanisha na mmoja. Kwa hivyo unapata kuoa wawili watatu sio shida kulingana na tamaduni zao.
Pigie makofi pia. So tunaona ya kwamba the reason why hiyo njia imepanuliwa ni iweze kuaccommodate hawa watu, kwa sababu mtu ako na personal fleshly desire. Yeah? Mtu anataka kuwa immoral lakini anataka akue legit. Yeah? You want to be immoral but unataka kuificha ikuwe ni kama iko legitimate. So unakuta watu wamepangua hiyo mipaka. Yeah? That's why watu watasema unaweza kunywa kadogo, sio dhambi. Hata Yesu Alibadilisha. Wanabadilisha mafundisho. Yeah? Wanasema Yesu hata alibadilisha ikakuwa, so hakuna. Yeah? So you find that kuna mambo mengi imeaccommodate mambo ambayo hayaambatani na Yesu. Na anatuambia, tumesema ya kwamba hii njia ni pana, ina accommodate hao watu, lakini tunaambiwa ya kwamba it leads to destruction. It emphasizes on external appearance. Hii haiangalii ati vile uko, ati motive. Motive ni nia. Nia yako si, hakuna mtu ako na issue na nia yako. Unaweza kuwa unasaidia mtu na uko na nia mbaya, lakini hao hawana issue na hiyo. Ile kitu tuko na haja nayo ni kuonekana hiyo tukisaidia. Yeah? So moyo wa mtu unaweza kuwa mpotovu, unaweza kuwa uko na dhambi, unaweza kuwa, lakini hatuwezi ona moyo wa mtu. Na hao watu wanasemaga usiwajudge sana sana. Utasikia wakitumia hiyo word, do not judge, we don't judge. So utakuta ya kwamba haiangazi hii njia ambayo ni kubwa, haina issue. In fact haijudge, as we can say. Yeah? Hainasema haijudge. Vile wewe moyo wako huko ni wanasema wewe ndio unajuana na Mungu. So mtu anataka kuhepa authority ambayo imewekwa na Mungu. Na kumewekwa watu ambao ni authority. Wazazi ni authority. Yeah? Yeah? Wazazi wa kiroho pia ni authority. Watu ambao wako juu yetu ni authority. Watu ambao our bosses ambao ni authority wanaweza tuambia hapa unaenda vibaya, hapa hapana, hii njia ambao unaenda sio mzuri. Lakini utakuta ya kwamba hapa hakuna mtu anakuuliza, hapa kwa hii njia ni pana, ya? Ina accommodate kila mtu. Wewe kuja ufanye. The only thing tunataka tuone sana ni nje. Nje ndio tunataka sana sana ufanye nini? Ikue sawa, nje ikue sawa. Lakini ndani it does not emphasize. But the narrow path hiyo inaangalia ndani. Lazima ukue sawa. Yeah? Ile ingine unaweza kuwa na revenge, unaweza revenge. You can say whatever you want to say. You can do whatever you want to do. The other thing, it has no discipline, na tumeongelea hiyo. Hii you just do whatever you want to do. Hakuna barriers, just do whatever you want to do. The wider it is very broad. It accommodates people who has no discipline. You don't have to have discipline. You can do whatever you want to do. The other thing, no personal relationship with God. Kama vile tumesema ile lazima ukuwe na uhusiano mzuri na Mungu. Lakini hii unaweza kuja kwa kanisa useme nataka kuoa, sasa nataka nikipata mtu tu huku hivi hamtaniona tena. Ama nimekuja kanisa nionekane tu. Mimi sikuwagi serious na mambo ya kanisa. Nakuwa tu niko tu, I'm just there. Nikuwe tu nihesabiwe. Yeah? Nisionekane kama mimi ni mtu mbaya kwa society. Tupatie Proverbs 12:14. Yeah, nasema from the fruits of his lips a man is filled with good things, and surely as the work of his hands rewards him. This just could describe ya kwamba kila kitu iko na mazao. Yeah? When you do something that is negative, you can be sure that God is going to, lazima kuwe na matunda. Mungu anaweza kukusamehea dhambi zako, lakini ile kitu umefanya lazima ikuwe na mazao. It has to has consequences. So that's why we are being encouraged tukue watu ambao tunatii Mungu na watu ambao tunatembea katika njia za Mungu. Nikimalizia nataka utupatie First John, Praise and Worship wakijitayarisha. Tupatie first, actually John 1:16. John 1:16.
From the fullness of his grace, we have all received one blessing after another. 17. Let me read from here. John 1:16. For out of his fullness, the superabundance of his grace and truth, we have all received grace upon grace, spiritual blessing upon spiritual blessing, favor upon favor, and gift heaped upon gift. So, hii andiko linatuambia ya kwamba kuna scripture nimekuwa nikitafuta ambayo inasema God has given us the multifaceted grace of God. The multifaceted, multi inamaanisha multiple, face ni faces, many faces. The multiple faces. Yeah? So Mungu ametupatia neema ambayo iko na dimensions mingi, sura mingi ama faces. Yeah? Na hiyo neema ndio inatusaidia katika hii njia ambayo tunasema ni njia nyembamba. Na tumesema njia ambayo ni nyembamba sio rahisi. Njia hii ambayo ni nyembamba ni njia ambayo tunahitaji Mungu atusaidie sana. Na njia moja Mungu anatusaidia ni kuhusu anapitia neema. Anatupatia neema. Na tumeambiwa ya kwamba God has given us out of his fullness the superabundance, ni mingi, of his grace and truth. And we have all received grace upon grace. Yeah? So Mungu ameachilia neema kwa dimensions zote ili tuweze kutembea katika hii njia ambayo ni nyembamba. Mungu ametupatia neema ya kusimama imara, neema ya kuweza kuvumilia, neema ya kutembea upon challenges, yeah? Neema ya kujinyima ili tuweze kushinda. So in as much as the way is narrow and the path is narrow, God has given us the grace kwa njia mingi ili tuweze kushinda na tuweze kutokea katika njia ambayo ni ya uzima. So Mungu aweze kuwabariki tunapoendelea. May God bless.